Na kina baba wa Tegeta, siku zote si tuko hapa tunafikisha neno la Mungu, lakini kuna baadhi ya misikiti wanatuita sisi ni makafiri kwa sababu ukifika muda wa kuswali watu hawaswali.
Oh. Eh.
Kwa hiyo nataka nitoe tahadhari tu, tusipelekane motoni, kwa sababu
Okay.
kuna watu muhadhara ukiendelea wanaswali, wengine wakiruhusiwa kabla isha haijafika wanaswali, lakini kuna misikiti imeshaanza kutusema kwamba sisi ni makafiri.
Mazinge, tukimaliza hapa nakupigia tuongee vizuri.
Sasa tusichokoane chokoane. Katika watu wanayejua kusema, sisi tunajua, tuheshimiane tu, kwa sababu tukishaanza kuitana sisi makafiri itakuwa ni mtihani. Yaani wewe unafika unasema Mazinge pale yupo, Mazinge ni mshirikina. Mimi naweza kuwa mshirikina? Eti we Mwaipopo, mimi naweza kuwa mshirikina? Mimi dhambi ya ushirikina sina hata nusu, na wala siwezi kuifanya. Na ndio maana toka nimeanza kuhubiri na wahubiria washirikina waache ushirikina, wamwabudu Allah. Unaweza kumkuta mtu msikitini anasidi kama chapati, lakini mwanga. Sasa anaona nyie mkija hapa mkipata dua, yeye shughuli zake zinaharibika. Tuheshimiane. Nyie vijana mnaeswali misikiti ya karibu, taarifa hizi mnazo, na mimi nimesimama hapa katika misikiti mimi ninayowaheshimu, sijawahi kuwavunjia heshima Waislamu wa Tegeta hata siku moja, na sitegemei. Sasa tusichokonoane chokoane, tutakuja kuzalisha mambo makubwa mpaka misikiti mingine eti Mwaipopo, misikiti mingine imediriki, oh, wakija hapa msikitini hatuwape ruhusa kusema. Anayetaka kusema msikitini hapa nani? Nani anayetaka kusema msikitini hapa? Yaani mimi nikose sehemu ya kusema nikasema msikitini. Hii haya jamaa vipi wewe? Eti oh, akija msikitini asipewe maiki. Ya nini mimi maiki? Ya nini maiki mimi? Nishafanya mkutano wa watu 10,000 comparatively. Muulizeni Mwaipopo huyo hapo. Wote walinikimbia, Wakristo wote 10,000.
Ushaingiza watu milioni na.
Nishaingiza watu kwenye dini zaidi ya milioni. Eldoret nimefanya mkutano, tulikuwa na marehemu Riko na marehemu Mbwana. Naona bwana, tumepewa kibali na mkuu wa wilaya, tumefanya siku ya kwanza, wakaja wachungaji nikawalamba wote. Wakafika siku ya pili nikawalamba wote. Siku ya tatu walikuja kila mtu na briefcase, nikasema leo wachungaji wamekuwa wengi. Kumbe zile briefcase zina mawe. Tulipigwa mawe mpaka mtu mmoja akafa. Mkuu wa wilaya akapita akasema yule aliyeuawa yule kwanza angekuwa hai tungeenda kumshtaki akafungwa, kwa sababu amekuja kuwafanyia fujo katika mkutano. Wewe unaweza kuniita mshirikina mimi? Hawa jamaa vipi hapa? Eti tunakusanya watu, eti hatuwaambii kuswali, eti kazi yetu tunawaambia, hatujaambia nendeni mkaswali. Hivi kuna mtu asiyejua umuhimu wa kuswali? Eti nyie muda wa kuswali hamuujui? Kuna haja ya kuwakumbusheni nyie? Eti kila mtu anajua, anaondoka anaenda kuswali, wanasema eti si hatuswali. Sasa naombeni mashehe, tusivunjiane heshima. Hii kazi hakuna shehe anaweza kuifanya hata mmoja, hakuna. Kuna watoto hapa, huyu kijana anatoka mbali, Ufidausu, anatoka Mbagala, unapita Kongowe ndani kabisa huko na kituo chake, anakuja kwa ajili ya kuwanusuru wanawake wa Kiislamu. Eti nyie huyu si ndugu yenu katika Uislamu? Nyinyi kuja hapa kakufanyeni dua hapa, nyie mnakasirika. Sasa kuna mijitu huko inakasirika nyinyi mkipata dua.
Sasa Sharifu, we sikiliza Sharifu, hapa lazima tukomeshane, ifike sehemu tuombeane dua. Mtu akileta ushenzi kwenye neno la Allah, na sisi tunamwambia Allah ampe kazi ya kufanya. Huwezi kutudhalilisha mimi wallahi. Tena wewe unasema Mazinge kwanza hivi, hawa wazee wananijua mie, eti Mwaipopo wananijua mie hao hii. Alafu unajua kinachowauma nini zaidi? Kinachowauma nini zaidi mnajua? Zile sadaka mnazotoa mia mia basi tu. Hasa nyewe wazee, hizi sadaka kwanza hata 100,000 hazifiki. Hizo hizo sadaka tu, leteni leteni mia mia, zinakuumeni, mtatuua. Acheni kisokoro kwinyo hii. Yani hata mia mia hizi unachukua mia mia kwa ajili ya kuendeleza Uislamu, mnatupiga vita. Mimi sijui msikiti uliosema, lakini taarifa nimezipata. Sisemi msikiti mkubwa wala sisemi msikiti wowote, ila vijana wameletea taarifa. Sasa tunatoa onyo kuanzia leo, msikiti wowote utakayesema muadhara huu tutakufa nao. Semeni inshallah. Tusileteane mambo ya kishenzi hapa kwenye dini hapa.
Tena tunaenda kuondoa uongozi wa msikiti.
Msikiti wowote utakaotuleta tutaoneshana umwamba. Si watu tumekaa jela, usifanye kazi. Si watu tumefilisika kwa ajili ya Allah. Hii jamaa vipi hao? Ngojeni nikuulizeni nyie, ngojeni nikuulizeni. Hapa Tegeta mabaa hakuna, hayapigi miziki. Walishawahi kusema misikitini. Hasa nyinyi Muislamu wenzake akiinuka tu akiwaambieni watu kuacha maasi mnakasirika. Hii hivi hapa wanawake hawajiuzi, mashoga hakuna. Sasa mbona inakuwa hivyo jamani, tuwafanyiana roho mbaya? Hii Sharifu Mwaipopo na mashehe wangu, tuwasamehe Waislamu. Unajua Waislamu huwa wanaghafilika, lakini ukiwakumbusha wanarejea. Hiyo sisemi, hiyo ulionipa mimi sisemi. Wanasema kuna share na duka na duka lake linauza kondom. Kwani hamna? Kwani si wapo mengi tu, maduka mengi ya Kiislamu wanauza kondom mengi tu. Ndio. Ndio. Hivi nyewe bila mihadhara hii unafikiri huyu Mwaipopo huyu Mwaipopo huyu angekuwa Muislamu? Au huyo Kunkuti huyo alikuwa hapa huyo si alikuwa Mkristo naye? Lakini sasa hivi wanakifikisha kile ambacho wamejaliwa na Allah. Nataka mtuache tafadhalini, tuacheni huu mkutano uko kihalali, na kinachowauma ni roho mbaya, hakuna kingine. Sasa haya ndio mnasema kwa sababu ya mkutano. Haya, mkiona hiyo dua itakayofanyika Jumapili, si ndio mtapiga kelele kabisa?
Tutawataja na majina yao.
Maana hiyo dua inayofanyika hakuna shehe yoyote anaweza kaomba hiyo Tegeta, hayupo, hayawezi kuzaliwa wala Mungu hawezi kumuumba, hayupo. Hawa vijana waombeeni dua hawa, wamesoma hawa, na ndio maana mnawaona watu wanaangalia mipira, sijui Yanga, sijui Simba, sijui nini. Wao wako hapa, wao wanatawakali na Allah. Jala jalalu ami, jala jalalu amina. Yani hapa tunamtaja Allah. Jala jalalu ami, jala jalalu amina. Sifanye mchezo. Hiyo siku moja nitaiendesha mimi hapa. Siku hiyo Matasika unakaa pembeni na wewe Sharifu unakaa pembeni.
Naipiga mimi jala jalalu ami jala jalalu amina. Matanzi wewe hiyo niwezi. Unaniangalia. Wewe umenizidi tu, wake watatu, mimi na mmoja basi. Sasa Kunkuti unacheka nini? Wewe Kunkuti wewe Kunkuti kinachokuchekesha kitu gani? Kunkuti ana watatu. Kuna jamaa mmoja anataka kumalizia tumpe Sharifu. Kuna mfalme mmoja alikuwa na mwanae mzuri sana. Yule mfalme akawa hataki kumwozesha mwanae. Watu wanapita mitaani, vijana wanasema huyu mfalme vipi mwanae hataki kumwozesha na nini? Mfalme akapata taarifa, akamtuma mtu akapiga mbio, piga mbio, piga mbio, mwanangu anataka kuolewa. Mtu akapiga kigoma ting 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 ting, haya, mtoto wa mfalme anataka kuolewa, kesho tukutane kwa mfalme tukamsikie mfalme anasema nini kuhusu mwanae. Watu wakajazana, vidume wamemuona ule mtoto, roho zinawatoka, kila mtu anataka akaoe. Alipofika mfalme akaambia, mmeliona bwawa hili? Akasema tumeliona. Bwawa hilo lina mamba, mamba wapungui 20. Sasa anayemtaka mtoto wangu ni yule shujaa atakayeogelea akavuka upande wa pili, atakuja hapa atakabidhiwa mtoto. Hiyo ndiyo masharti ya mwanangu. Akamuuliza, mwanao unasemaje? Akasema kweli baba. Hajakaa vizuri, amemsikia mtu chubwi kishadumbukia, anapiga mbizi na mamba nao akaona huyu vipi, na mamba nao wakapisha. Jamaa akapiga mbizi akarudi, watu wamembeba kwa mfalme. Mfalme huyu lazima apate ndio shujaa. Mfalme akamsogeza bwana, akamwambia njoo, wewe ndio shujaa, unatakiwa umuoe mwanangu kwa sababu nilichokisema umekitimiza. Yule kijana akasema, kwanza naomba aliyenisukumiza nani? Kumbe kule kwenye bwawa hakuna mwenyewe kasukumizwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.